Wabarakatuh. Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ilmu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna khayral hadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote, mlezi mwendesha maisha wa kila kitu. Rehma na amani zimwendee kwa hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tunashahidilia kwamba kwa nyoyo zetu na ndimi zetu alifikisha ujumbe vizuri, na vile vile rehma na amani ziwaendee familia yake takatifu na masahaba wake wema na ndugu wote wanaojitahidi kumwigiza, Waislamu wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema kwa haki hadi siku ya Kiyama. Nimeleta utangulizi huu kwa sababu mlango wetu mpya una hadithi kama hizi. Babu fi nahi anil bid'i wa muhdathati al-umur. Mlango wetu, kikao chetu cha leo, nazungumzia mtihani uliokumba katika mitihani iliyokumba umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mlango unakataza, unaharamisha kabisa bid'a zote wa muhdathati al-umuri, na yote yanaweza kuzuka yakapachikwa katika dini ya Uislamu, kwa sababu wanadamu wanaweza wakadai imani na huku wana maslahi yao wenyewe katika kuufata Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, katika surati Yuwnus aya 32. Yuwnus alayhi salam. Wa qala ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay. Wa qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ay al-kitabi was sunnah kama sabaq. Wa qala ta'ala, وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. وَقَالَ تَعَالَى، قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ.
Katika somo letu la leo tunakuta baadhi ya aya zilikwisha tangulia, lakini kila mara Imamu Nawawi anazirudisha au baadhi ya hadithi kwa ajili ya kwamba mlango aliouweka na visomo vinahitajia aya hizo na hadithi hizo, japo zimeshapita katika madarasa mengine. Allah Jalla Jalaluhu anasema, aya hiyo ina mwanzo wake kisha na mwisho wake, lakini hapa tuchagulia kipande ambacho kama desturi yake anasema Allah anauliza, famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, ikiwa Waislamu au wanadamu kwa jumla wameambiwa haki, baada ya haki hakuna njia nyingine ila ni upotevu. Na hii ni desturi pia ya wanadamu katika mazungumzo. Watu wanapokuwa wanazungumza au wanapanga mambo na nini, wakapanga mambo mazuri yakatimia, yeyote atakayetaka kuleta mengine ya kupinga haya analeta upotevu, uharibifu. Allah amesema katika Qur'ani mahala pengi, Uislamu umekamilika, na hawa watu wa bid'a wanajitafutia matatizo makubwa, kwa sababu wao kuzuazua wakapachika katika dini kwamba eti huu ndio Uislamu, huu ni Uislamu. Watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, watasemaje? Watakimbilia wapi? Allah amekuja sema, billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii inazungumzia din, sio dunia. Aya na sura za Qur'ani, wahi wote uliokuwa unahitajika kwa wanadamu umekamilika. Kwa hakuna haja ya mtu kuleta rai zake, maoni yake, matakwa yake. Oh, inabidi tuongeze hivi, tuseme hivi. Hamna, tuseme kama tulivyolazimishwa kusema, ndio haki. Tutende yale jinsi tulivyoonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituambia mara nyingi kwamba chukueni kwangu dini yenu, kwa sababu yeye ndiye mwalimu, ndiye mfano. Hayo kuna watu hawayafahamu, lakini mara nyingi utakuta ni maslahi tu ya kibinadamu. Allah tunusuru. Aya ya pili, Allah anakataa, anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha, hatukuacha lolote linahusu Qur'ani au mafundisho ya Mtume sallama. Kitabu hiki kilikwisha kumsifu kwamba yeye hawezi kuzua, yani Mtume sallama hawezi kuzungumza yale ambayo hakusomeshwa na Jibrilu. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa na manufaa ila Allah Jalla Jalalu alitufahamisha yale hayamo ndani ya Qur'ani. Ndio aya ya kufuata nasemaje? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mtakapokuwa mnabishana bishana, je, hiki kitu ni halali, hii kauli ni nzuri au mbaya, rudieni kwa Allah na mjumbe wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana waulama wakafasiri hii kauli kwamba ni kwenye kitabu cha Allah, ni Qur'ani tukufu na hadithi sahihi, sunna sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kuna wajanja wajanja wakati mwingine huwa wanataka kuleta ubishi na Qur'ani. Ah, bana, kila kitu haiwezekani, kuna mambo mengine hayamo. Allah alikwisha tengeneza ilmu kwa kuwatengeneza waulama. Kuna watu waliumbwa na Allah wa kweli na shujaa, waliojitolea kwa hali na mali ili elimu ya Qur'ani na zote zimo ndani ya Qur'ani, zile walizoweza kufahamishwa wakazifahamu, wakaziandika, wakazisomesha. Ndio maana katika Uislamu kuna mambo mengi, mipangilio mingi. Ukikosea elimu fulani kuifahamu katika Qur'ani, nenda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, ukikosea kwenye hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kwenye kiasi. Kiasi maana yake ni kipimo, kasa yaqisu kiasan, yani ni kama unaweza ukawa na vipimo vya kukuonyesha au vigezo kwa lugha ya kisasa. Ikiwa unafahamu, lakini unajua huwezi kufanya elimu ya kupimaisha aya na aya nyingine au aya na hadithi nyingine, hadithi na hadithi au kiakili, ila unakuwa uko mutamakini, yani umetulia kiilmu. Sio tu kila mtu achezee chezee. Jamani, tunazungumza hivi, yani akili nyingi zinatumiwa na sheitani kuleta ubishi na kuleta fujo katika mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine kama ya kupita katika akili zao wanakataa au wanageuza. Sasa yuharifuna alkalima an mawadhihi, ndivyo inatokea wakati mwingine wanabadili maana ya mambo kutoka kwenye asili yake kupeleka kwenye fikra zao. Watu hao wapo na hawatokosa, kwa sababu shetani kazi yake ni hivyo. Halafu pia nafsi al-amaratu bisui inayoamrisha maovu, halafu jeuri na kibri. Kuna watu wengine wakisema hawataki kuonekana kama hawajui au wamekosea. Haya yote ni matatizo ya kibinadamu, lakini Allah jalla jalalu anawajua waja wake. Alikwisha iweka taratibu moja ya kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tuliteremsha dhikr, Qur'ani, utajo wa Allah, ukumbusho wa Allah. Baadhi ya ilmu za Allah ziko ndani ya Qur'ani, na sisi ndio tutahifadhi, sio kama Taurati, Zaburi, Injili hazikupata ahadi kama hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa, tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Huyu Rasulullah sasa yeye ndiye amebeba mzigo mzito wa kuifahamisha Qur'ani ya Allah kwa viumbe, lakini naye pia akapata muda mfupi wa miaka 23. Tunasema hivi kibinadamu, lakini Allah mwenyewe alikwisha kuweka siri nyingi katika Qur'ani yake, ambapo bahari zote kama anavyosema zingekuwa wino zote na miti yote ya ardhini kawa kalamu, vikaandika maneno ya Allah, ma nafidat kalimatullah, maneno ya Allah hayawezi kumalizika, hayana mwisho. Kwa hiyo tufahamu kwamba Muislamu mzuri, muumini mzuri ni yule ambaye anajilazimisha kupita kwenye ule ule mstari. Ndio maana ihdina siratal mustaqim. Aya inateremka hapa chini, inatuambia Ar-Rasul sallama aliizungumza aya vizuri hii, akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, sifa ya mustaqim ya sirat. Fattabi'uhu, amri kaja hapa, ifuateni, piteni hapa. Kwani mjisumbue kutafuta njia zenu zisizofika? Na Allah na Rasul wameweka njia moja hapa nzuri. Wala tattabi'u subula, wala msifatifati vijinjia njia vidogo vidogo vya pembeni pembeni. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakupelekeni mbali, vitakupotosheni kutoka kwenye njia ya Allah jalla jalalu. Ar-Rasul sasa alifasiri aya hii siku moja, akawaonyesha masahaba kwa mfano. Walikuwa jangwani au popote pale, kwa sababu kwa kote ilikuwa ni jangwa. Akachukua kijiti kidogo hivi akakata mstari mrefu, kisha pembeni ya ule mstari mrefu mkubwa akaweka mistari vidogo vidogo. Masahaba wanaangalia, akawapa mfano kama vile tunavyosema kila mara, wakati mwingine ukitoa mawaidha ukaona hujafahamika, tafuta mfano sahihi eh? Ar-Rasul sallam akawaambia, mnaona mstari huu mkubwa nimekukatieni hapa ndio siratun mustaqim, mfano wa ile kauli wa anna hadha, akawasomea aya hii wa anna hadha sirati mustaqiman, njia iliyonyooka kabisa, tumieni njia hii, fuateni njia hii. Kisha akawarudia akamwambia, mnaona hivi vimistari vidogo vidogo nimekatakata pembeni hivi, ndio katazo, wala tattabi'u subula, msifuatifati vinjia vidogo vidogo ya pembeni ya ile sirat mustaqim. Mwisho wake fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakutengeni mbali na hii njia ya Allah jalla jalaluhu iliyonyoka. Tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Imamu wetu akaturudisha kwenye aya nyingine pia tulikwisha kuisoma, lakini kwa umuhimu ameiweka hapa tena. Waqala taala, qul, waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allaha, mkiwa mnayo yakini ukweli, mnao ukweli katika kudai kwenu kwamba mnampenda Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allahu, basi nifuateni ili Allah akupendeni. Mkinifuata Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Mwisho wa aya, wallahu ghafurur rahim, Allah ndiye mwenye kusamehe pia mwenye huruma, mwenye rahma. Imamu Nawawi anasema rahimahullahu taala, wal ayatu fil babi kathiratun maaluma, na aya ni nyingi sana katika mlango huu na kikao hiki na bustani hii. Wa amma al ahadithu, akasema ama kuhusu hadithi zilizopokelewa kuhusu habari hii ya kupiga vita bid'a baada ya hizi aya na zingine ambazo hatujaliwa kusoma, fakathiratun jidda, akasema ni nyingi sana. Wa hiya mashhura, nazo zimejulikana sana. Fanatasiru ala tarafin minha, tutatosheka na kiwango kidogo.
Hadithi ya kwanza 170 169, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Atakaye, anasema Bi Aisha radhiallahu anha, mama waumini, kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, man ahdatha, yeyote atakayezua kuleta habari mpya, iwe ni neno au kitendo, fi amrina. Unasikia hapa kuna hali inayovutia hapa. Hakusema fi duniana, hakusema katika dunia yetu, maisha yetu ya dunia, la, amesema katika habari ya dini yetu. Fi amrina, amri hapa ni dini, fi dinina, yani kuanzia shahada mbili mpaka hija mpaka na mengine, faradhi na suna na kila kitu. Tunayo njia pekee ya kutumia ni hii ya Qur'ani na njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kuna watu wanaleta maskhara sana mikutano, wanakwambia sasa kula na kijiko au sijui gari sijui ndege na meli na nini, mbona zamani havikuwa hivi vitu, tutumie tusivitumie? Haina nafasi hoja kama hii, kwa sababu ni ya kipuuzi. Ar-Rasul sasa amesema katika amri za dini, katika dini yetu. Tena akasema hadha maanake al-Islam, ma laysa minhu, ay ma laysa min al-Islam, jambo lolote halimo katika Uislamu, fahuwa raddun, hiyo habari au huyo mtu anarudishwa nyuma na habari zake. Ndio uzushi sasa. Na Uislamu hauna haja ya kuleta mapya, kwa sababu kuna watu katika Uislamu, sijui ni ujinga au ni kupenda, walikwenda kutembea katika nchi mbalimbali za makafiri, wakakuta kuna mambo katika watu wa zamani huko Mayahudi na Manaswara na watu wasiokuwa na dini, hasa hasa Ugiriki, nchi za Ulaya zilikuwa hazina dini, wapagani watupu. Sasa watu wakavutiwa na mambo fulani fulani huko, falsafa sijui nini, na namna gani wanaishi, kuvaa nini, wakataka kuja huko katika Uislamu. Na hata watu wa tasawuf ukiwafuatilia katika historia utakuta ni vitu wamevitoa huko katika Mayahudi na Manaswara. Kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa masala ya tasawuf bwana. Tena tasawuf wanakwambia usivai sufi, usivai, na kweli kitu kinachokatazwa ni hariri. Sisi tunajua katika mambo ya wanamume ndio wanakatazwa kuvaa nguo za hariri, lakini vitambaa vingine Rasul alikuwa anavaa nguo, vitambaa vya kutoka Yemen, vya kutoka wapi, vile ambavyo alivyokataza tulivisikia. Alikuwa anapenda nguo za aina fulani, tulisikia. Lakini watu wakaenda kuchukua baadhi ya tabia. Unaona, ukiwa wewe unataka kuwa karibu sana na Allah, achana na dunia yote, maanake hata nguo yako isiwi laini laini tu kama vile sufi. Wakaitwa mutasawifu, na maanake hawataki, yani hata wakila hata wakinywa hata wakilala majumbani mwao na wote kwa ajili ya Mungu tu. Sasa hii ardhi na uhai wa dunia Allah kaumbia nani? Amesema Au billahi rajim, anaambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe ndiye alikataa mambo yote ya fahari fahari za kifalme, za kitajiri, za nini, lakini aliambiwa wabitaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, maisha yote ya ulimwenguni hayo tumia, lakini kwanza kumbuka akhera, yote aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, pesa, afya, nini, neema zote tumia. Tena ni kama vile Mtume sallama alivyoupuuza ulimwengu na baadhi ya masahaba wake. Wengine walikuwa matajiri pale, tunawajua wazi, Abubakar Siddiqi na kina nani, kina Uthman bin Affan radhiallahu, na wengine walikuwa matajiri, na ndio ilikuwa sababu ya wao kuwa na fursa ya kuweza kuusaidia Uislamu katika kutengeneza mapambano mbalimbali. La sivyo ingekuwaje kama raia wote hawana kitu? Yani wote hawana kitu, wangepigana vipi? Basi Allah ametuonyesha kwamba wala tansa nasibaka mina dunia, na usisahau fungu lako katika ulimwengu. Kule chakula chako vizuri, vaa nguo nzuri, usiwe na fahari tu, kaa katika nyumba nzuri, tembelea gari nzuri, hebu chukua fungu lako, kwa sababu vyovyote utakavyofanya hutoikusanya dunia yote uimalize. Kuna watu wanakimbizana na dunia na asubuhi, jioni, mwezi, mwaka, miaka, mpaka nazeeka hajaimaliza. Maana dunia yenyewe kazi yake ni kukimbia tu, yakipiga hatua moja anapata dunia, dunia inapiga hatua 100, na utaikamata lini? Sasa kabla yako hakuna aliyeikamata na baada yako hakuna atakayeikamata. Ndugu yangu, kaka au dada, nenda nayo polepole, lakini usikae ndani basi mimi kazi yangu tasbihi tu msikitini. Yule kijana aliyekuwa kila mara yuko msikitini, Umar radhiallahu anhu, wakati wake akiingia namkuta asubuhi yupo, dhuhuri yupo, alasiri yupo. Mwisho akamwambia, wewe vipi, mbona nakuona kila sala uko hapa, nani anakusaidia chakula na kuishi? Yaani na ndugu yangu ndiye ambaye ananisevu. Ah bwana, yule ni bora kuliko toka hapa bwana. Uislamu wetu ni nguvu, Uislamu wetu ni kazi, sio uzembe. Kaka atanipa chakula, dada atanilisha. Kwa hiyo fahuwa raddun, hatutaki upuuzi katika dini yetu. Ni dini ya maendeleo kidunia na kiakhera, ni dini ya nidhamu, ni dini ya usafi, uzuri, kupendeza. Kuna watu huwa wanasilimu kwa ajili wameona Waislamu wanakula vizuri, wanasema wenyewe pilau zimemwagika hapo, sijui nini, virojo, nini, matunda. Alafu Muislamu anapita anatoa sadaka, watu wanasilimu bana, Waislamu watu wazuri, wanasaidiana. Hata watu wa makanisa wanasema, oh, mwezi wa Ramadhani mwezi wa kusaidiana Waislamu, angalieni. Kwa hiyo hii ndiyo desturi ya Uislamu wetu, hatugusi masuala ya kidunia. Allah anayaendesha anavyotaka, anawapa busara na akili, teknolojia wanadamu ili wamshukuru. Wanaomshukuru wapo, alhamdulillah, na wanaomkufuru wapo, kabla ya teknolojia na mpaka baada ya teknolojia. Hizi ni hali zitaendelea. Kwa hiyo hatutaki ujanja katika dini yetu. Hadithi imesahihishwa na maimamu wetu wawili wote pamoja, muttafaqun, wamekubaliana alayhi ala alhadithi, al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Ama katika upokezi wa Imam Muslim peke yake anasema Mtume sasa anasema man amila, naona hata kule man ahdatha ni kitendo, lakini kitendo ima cha ulimi au kitendo cha mkono. Akasema man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, Atakayetenda kitendo akafanya mambo ambayo hayamo katika jambo letu hili, katika dini yetu, yanarudi kwake, tunamrudisha nyuma, arudishwe nyuma yeye na mambo yake ya uzushi. Naam, hadithi ya 170, hadithi ya 170, wa an Jabirin. Huyu Jabiri tulisema tukiwa na kasrataini, an Jabirin, bila kuweka ubini wake, bila kumtaja babake. Wastazi wangu kina kaka na dada hapa tulisema kasrateni katika Kiarabu inakusudia nini? Radhiallahu anhu. Mtanijibu baadaye kama mtakumbuka, andikeni hapo. Ni moja katika vitu tunadokoa dokoa, sio hatusomi Kiarabu cha university hapa, lakini tusikosi bwana, japokuwa hata moja moja bwana. Wengi wamepita madrasa hapa nawaona. Radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtaddat ghadabuhu hatta, mashallah, barakallahu fika, naam, hatta kaannahu mundhiru jaishin, kaannahu mundhiru jaishin yaqul sabbahakum wa massakum wa yaqul naam bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. ثم يقول أنا أولى بكل مؤمن من نفسه من ترك مالا لأهله ومن ترك دينا أو ضياعا فإلي وعلي متفق عليه. Aywa, tunaona tena wa an al-Irbad ibn Sariya, sijui imekuwa radhiallahu anhu, hadithu sabiq fi bab al-muhaffaz. Naam, tunarudi mwanzo kule. Jabirin maana yake bin Abdullah, baba yake alikuwa ni Abdullah radhiallahu anhu, Allah amridhie. Qala, anatupa habari anasimulia, sisi hatukuwepo, tumejua haya aina za au staili namna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa anatokewa na baadhi ya hali mbalimbali wakati akitoa mafundisho, na mwanafunzi yeyote atakayemuona mwalimu amekasirika au vipi asione ajabu. Hiyo inatokea hasa hasa kama wanafunzi hawafanyi homework vizuri wakiulizwa hawajibu, wanamghadhibikisha, wanamkasirikisha maalim. Naam, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba, anapokuwa anatoa khutba, ihmarrat ainahu, macho yake yanakuwa mekundu. Sio kila siku, lakini ikifikia hali ngumu kama hii ya watu wa kuzuazua, wanapanga kumsingizia, kumsemea uongo, hatari kubwa. Ndio maana inabidi kila hotuba ina uzito wake.
Yani mambo ya kawaida, hakuna lazima ya macho kuwa mekundu. Wa ala sautuhu, na sauti yake inapana, inapaa, inakuwa kubwa, jahur, yani sauti ya ghadhabu inakwendaga mbali, inapanda, inakuwa juu zaidi. Washtadda ghadabuhu, na unaiona ghadhabu kisirani, unakiona usoni mwake sallallahu alayhi wasallam, hata kiasi cha kwamba kaannahu mundhiru jaishin, kama vile alikuwa anatahadharisha watu, kuna jeshi linakuja kutuvamia hapa Madina, akitumia kauli yaqulu, alikuwa akisema sabahakum, asubuhi mtaamka mnakuta jeshi liko tayari limetutinga hapa. Wamasakum, na wakati mwingine anambia jioni jeshi litakuwa limesha kutuzunguka. Hatari za asubuhi jichungeni nazo, hatari za jioni chungeni nazo. So time zote tuwe makini, tuwe tayari kupambana na wazushi. Sikizi, kuna mapambano makubwa Tanzania na Kenya kule, naona raha, huwa nafuatilia vijana na wazee, hawampi mzee kuponyoka hata kijana mwenzao kuteleza. Hivyo mashallah, miaka mingi ilikuwa hayo hakuna kule. Sasa hivi mashallah, mtu akitaka kuleta bidaa yake katika kauli zake au maneno, anaanza kujifikiri, niseme nifanye. Sasa mambo yanatia aibu jamani. Angalieni mashia wameleta uzushi katika kusingizia Uislamu na nini, wanajipiga misumari, wanavuja damu, wengine wanajiua matope, sijui nini, yani watu kama wenda wazimu, vichaa vichaa vichaa, yani inatisha, aibu sana, aibu. Na sio hao tu, kila mara ikifikia wakati wa Rabii al-Awwal, yani ndio mwezi huo sasa mtume kazaliwa. Sasa kuna kuja mambo ambayo hata mtume sallallahu wala sahaba wala tabii wala nani hawajui haya mambo. Wanamume wazima, wazee wengine, vijana wanaruka wanaruka, wamevaa makanzu na makofia, wanadundika, wanakwenda, wanajitupa chini, wanagaragara. La haula wala quwwata illa billah. Yani mpaka watu wasio Waislamu sasa, he, ndio Uislamu. Sasa inabidi jamani, kila nikikumbuka ile kauli naisema hapa ya Sheikh Kishk, anasema ya humata alislami, enyi walinzi wa Uislamu, wa hurasa la aqida, na walinzi wachungaji wa imani ya Uislamu, tuko wapi? Bid'a ziko katika wale wale watu wa madrasa zile, madrasa zile. Tena msikia mtu analeta na Kiarabu kizuri, lakini kimepinda, anasoma vitabu lakini amepindisha maana. La haula wala quwwata. Kwa faida gani bwana? Tena Waislamu wengi hawafanyi kazi hawa watu wa madrasa, hata kwenda kukata kuni au kufyatua matofali wauze na nini. Wao kazi yao ni kutafuta maisha ya kuombaomba tu wafadhili wenye maduka kina mahaji na mahajati na wafanyabiashara. Inakuwa kama walimu wa dini watategemea tu kazi moja ya kwenda kufundisha na wale wanao wazunguka wazazi wa watoto hawana chakula, hawana pesa, si matajiri, jamii inakuwa maskini. Watu wengine wafikiria atalala njaa mara mbili mara tatu, atakuwa mwongo, ataanza kuwa mzandiki, ataanza kuwa mzushi, ataanza kuwa mtu wa shirki na bid'a. Angalieni watu wanavyokimbizana kutafuta pesa. Sasa wengine hawatosheki tu na riski, wanatafuta utajiri. Haya ndiyo yanasababisha leo shirki na bid'a na ujinga mwingi, tunatia aibu katika Uislamu mpaka tunakosa mahala pa kukimbilia. Utafasiri kila msimu ukiingia, kila wakati wa maulidi, kila wakati kukifa watu kunakuwa mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini? Na wakati dini si ya mtu. Ukifungua ukachimba ukapekua utakuta njaa. Tumeyaona haya jamani, sisi tumesomeshwa miaka ile ya 60 70 70 hivi, tumeona walimu bila hawakuwa na mpango wote wa maisha.
Mimi babu yangu alikuwa maalim, anaitwa Maalim Hassan bin Salim, alikuwa anafundisha watu, anasilimisha watu, lakini alikuwa na kazi yake ya ujenzi, hakuwa anaombaomba. Ilimfanya kuwa na heshima, ilimfanya kuwa na maisha mazuri. Ha, alikuwa anapendwa sana na ukiwa kazi yako ni kuombaomba raia wako, mwisho wanakuchoka, watakutafutia kamshahara kadogo, si mafadhili wawili watatu tu shilingi 500 1000 na nini, na una mke pengine wawili watatu na watoto. Haiwezekani, lazima kufanya kazi. Kazi ndiyo inamfanya daia, mlinganizi, mwalimu kuwa na heshima, anaheshimiwa, haombi ombi. Sasa hapa Mtume salama anazungumza kwamba alikuwa ikifikia wakati mwingine akiona misukosuko inaweza ikatokea tena. Hapo unaona hakukuwa watu wa bid'a katika masahaba, la ilaha illa Allah Muhammad rasul, la la la, bali wao wenyewe walikuwa wanashtuka, wanashangaa, hivi inawezekana watu kuja kuzuazua mambo katika dini yetu? Ndio hayo Mtume sema alikuwa anawatahadharisha wale. Ama kwa sisi leo sio kututahadharisha, ya Rabbil alamin, watu wamo ndani ya bid'a, Allahu musta'an, ila wale warehemiwa na Allah. Alafu alikuwa akisema tena, wayaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hebu panda kidogo, pandisha kidogo hapo. Na alikuwa akisema bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini, mimi naweka vidole viwili, sio kama mnavyoona hivi, asababa walwusta, hivi vidole viwili. Sababa maanake kidole hiki kiliitwa sababa katika Kiarabu kwa sababu kila anayemtukana mtu mwambie wewe, anamwashiria kwa hiki kidole hiki. Ama hiki cha katikati ndio nguvu ya vidole vyote, kinatumika na huku kinatumika na kule, kinaitwa katikati, wusta. Buithtu, nimetumwa mimi, nimeagizwa na Allah jalla jalaluhu kuja kukuambieni kwamba kiama kimekaribia. Mimi ni dalili za kiama, mimi ni dalili za katika moja katika dalili za kiama, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutumwa kwangu mimi. Halafu wayuqrinu baina usbu'aihi asbabati walwusta, anaweka anaosha vidole viwili vinavyokurubiana, cha kinachotokana watu na kilicho cha katikati. Wayaqul, na akaendelea kusema kila mara alikuwa akisema, ama ba'du, baada ya hayo tena nasema, fa inna khaira alhadithi kitabullahi, hakika mazungumzo bora hadithi, mazungumzo, hadithi ni habari. Watu wanafikiri hadithi tu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni habari pia, yale aliyoyatenda au kwa kunyamazia yanaitwa sunna, mwenendo. Wa khaira alhadi, na uongofu uliokuwa bora. Khaira hakuna katika Kiarabu tamko zaidi ya bora, khair hakuna, ismu tafdhil hakuna. Hii ndio bora kabisa katika matamko ya Kiarabu, na njia uongofu bora zaidi kuliko wengine, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe anajitaja uongofu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatahadharisha wa sharra al-umuri, na maovu. Hapa unasikia maovu makubwa makubwa makubwa. Sharra al-umuri muhdathatuha, ni bid'a, uzushi wa aina, mambo yaliyozuka zuka baada ya Mtume Muhammad sallama, wala hata masahaba hawajui hizo habari, wala karne ya tatu, wala wa kullu bid'atin, na akaweka hapa ile kullu tuliyosema juzi hapa, kull lilistighraqi, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Asije mtu akasema kuna kinyume cha hivi. Sawa jamani, kila bid'a ni upotevu.
na kila bid'a ni upotevu, dalala. Thumma yaqulu, kisha alikuwa pia akisema ana aula bikulli mu'minin min nafsihi. Yani Allah alimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ar-rasulu aula bilmu'min, an-nabiyyu aula, astaghfirullah, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Yani ni kama vile tulizungumza sikile maula aula, yani yule ambaye anatawalia mambo ya watu, na yule namba moja ndiye yeye mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake kama ni matatizo ya waja wa Allah au viumbe ya vile anavyo viongoza, inakuwa yeye ndiye anajihisi kwamba anahusika na matatizo yale zaidi, na kama unastarehe furaha pia ni zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa kiongozi. Ndio maana akamwambia ana aula bikulli mu'minin min nafsi, yeyote yule yuko mbele yangu hapa ajue kwamba mimi ni zaidi kuliko yeye, yani yatakayomhusu mazuri mimi pia yamenipendeza, yananifurahisha, yatakayo kwa matatizo kwake pia yananiudhi na mimi yananitesa kuliko hata nafsi yake. Man taraka mala fali ahli, atakaye kufa akaacha mali, mali ni za familia yake, ahli, mke na watoto na kadhalika. Waman taraka daina, atakaye kufa akaacha deni au dayaan, au mambo yaliyompotea sasa yamepatikana, fa ilayya, mimi ndiye nitahusika nayo kwa kuyachukua yale yaliyopatikana kwa ajili huyu aliyefariki, au alikuwa na watu anadai wana pesa zake au wana amana zake. Ama yeye kama amekufa ana deni, basi Rasul anasema mimi nitamlipia. Fa alayya, yani alayya, ilayya, vitakuja kwangu vile vilivyopatikana. Kama ameshafariki na hana mtu, hana mrithi, hakuna kuvitumia vile vitu, basi vyote vinachukuliwa kwa Mtume salama, vinatiwa katika Baitul Mali. Ama kama alikufa na deni, Rasul anasema mimi nitamlipia. Rawahu Muslimun, hadithi imesahihishwa na Imam Muslim. Hapa ndio mwisho. Hii hapa sijaelewa imamu ameleta au mwandishi ameweka mstari vipi? Kwa hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya ilikwisha tupita huko nyuma, imezungumza pia mambo yanayohusiana na hapa, ndio anakusudia kuandika hapo. Wa anil Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu hadithuhu sabiqu fi babi almuhafadhati ala sunna, yani anaturudisha kule kwenye ile hadithi. Naam, anaturudisha kwenye mlango uliopita wa babu kwa ajili ya kuzihifadhi sunna na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi hapa wapendwa, tumemaliza. Tunamuomba Allah jalla wa ala jalla jalalu awe ametupokelea siku yetu ya leo, darsa letu la leo, kikao chetu cha leo, amekijalia kila la kheri na baraka na neema na fadila. Naam, atupe malipo katika mizani ya mema yetu kwa akhera, na hapa duniani atupe Uislamu mzuri hadi mwisho, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Naam, karibuni.
Naam, Rahma alipandisha mkono za kufungua mikrofoni uulize swali lako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani hujambo shekhe wetu mpendwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Pole pole, hofu kwenu nyote,
Kwa upande wangu siko vizuri kisaikolojia, nasikia vibaya.
Allah akuzidishieni shifa na wengine wote wanaoumwa
Amina ya Rabbi.
shifa ya kudumu.
Kwanza nataka nimlaumu Kudra kwa kuchelewa kutuma linki ya Zoom. Tumeingia tumechelewa.
Kama anaona atakuwa yuko busy sana au anamwakilisha ambaye hayuko busy, anatuma linki mapema, tusikosi faida nzuri.
Naam.
Sheikh, mimi nilikuwa nataka kuulizia, kuna baadhi uko unapitia kwenye mitandao unakutana na shekhe iko anakwambia ili uondoe maradhi labda ya sihri ama ya uchawi, soma Alfatiha mara 100, Ayatu Kursi mara 40, soma Surati Nasi mara kadhaa.
Sahihi. Naam.
Shekhe, hizi ni katika askari ambazo Mtume alifundisha au ni wao wanabunibuni? Tufate ama tusifate? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nimesikia anazungumzia kuhusu mavazi. Mtume alikuwa anavaa TC kutoka Yemen. Vipi kuhusu nguo za hariri hapa duniani? Inajuzu kuvaa pia? Wanaume wanaruhusiwa kuvaa hariri? Maana ukitizama hizi joho ambazo wanaume wanavaa wakati wa kusalia, hizi joho unavaa kanzu alafu joho ni nyepesi pia na inaonyesha. Je, hii inasui katika dini? Tafadhali. Karibu Sheikh.
Inajulikana wazi kama hariri inajulikana hariri, dhahabu inajulikana ni dhahabu. Hizo ni aina fulani za vitu ambavyo vimeharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayevivaa hapa duniani hatovivaa akhera. Hiyo haina shida. Ama hizo kauli za kusoma tabatiada milioni mara milioni, Al-Fatiha mara laki, sisi tunawaomba tu dalili, hadithi. Kama hakuna hadithi, kwa nini wawatese watu wakiwadanganya kwamba, wakiwaongopea kwamba ndio hivyo utapata shifa? Basi ingekuwa hakuna mtu hospitali hata mmoja. Na hao hao wenyewe wanaambia watu someni Al-Fatiha mara laki, mara laki nne, wote wagonjwa. Mbona wajajisomea kwanza wao? Kwa hiyo Waislamu sisi ni umma wa akili na busara. Sisi ni umma wa ilmu, dalil. Ukiwa utabahatisha ukasoma kiwango ambacho we mwenyewe unahisi una nguvu, soma. Lakini kumeingia katika sunna ya kusomea watu ruqya bid'a nyingi, uongo mwingi, uzushi mwingi. Mimi nilikutana na watu kabisa wanatembea na mashine mikononi. Hey, dada au kaka, hicho kitu nagonga gonga hivyo maana yake niko nafanya dhikri. Nani alikwambia hivyo? Ndio maana unakuta hata baadhi ya waulama wanakuambia hizi misbaha ni hivi vyombo vinatengenezwa China wapi, eti ndio vinamfanya mtu anafanya dhikri kwa wingi. Bana, Allah amegawa vidole vyetu mara 30. Subhanallah. Vidole vitano, kila kidole kina alama tatu. Ukipiga mara mbili umeshapata 30. Kisha unaweka mara moja kidole kimoja hiki, 1 2 3 33. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 99. Ukieneza moja 34 ikawa ni 100 kama ilivyo kwenye hadithi. Tayib, ukiwa utasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu huwa ala kulli shay'in qadir, mueneza 100, hamna wasiwasi, ni hadithi. Ukiwa unataka kuchukua qala Allah ta'ala wadhkuru llaha bukratan wa asila, mumdhukuru Allah asubuhi na jioni, usijipi hisabu kwa nini utembee na chombo. Wengine mpaka kule Sudani, wapi Senegali, kwingine kuna vishanga vikubwa sana, yani kimoja kama vile sijui niseme labda nazi. Subhanallah, subhanallah, kamba inatoka hapa mpaka kule, yani ukumbi, yani watu wako he, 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 wajipiga vifuani. Yani kuna mambo mengi sana yanatia aibu, si Ustaarabu wa Uislamu. Uislamu ni dini ya ustaarabu na nidhamu, raha, starehe. Tumche Allah kadiri tunavyoweza. Tena sio lazima kila mara uwe na shanga shanga kama vile Waturuki, watu gani wakuta huku kwetu, utamwona tu yuko dukani. Warabuni kule tulikuwa tunaenda kutembea dukani, unamkuta mtu ameweka juu ya mwingine yuko na kishanga na kokota huko, anakwambia hey, ile reali 20 na ile reali. Sasa hapa kwenye mkono pana kazi gani? Yani ni psychological, yani sio hata ni psychological, sio kiibada. Sasa ibada inataka utulivu wa nafsi, utulivu wa akili, utulivu wa mwili. Lakini unaweza kutembea barabarani, gari lako unawasha kwa bismillah, unakwenda katika gari la abiria au treni au nini, huko pale tu unatembea na subhanallah, ile rutba na ile unaujaza ulimi wako dhikri dhikri dhikri, usijipi hisabu. Na ukitaka kujiombea dua, Allah amesema wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tumeweka katika Qur'ani ayati, suwari nini, soma. Allah mwenye ndo anajua atakutibu vipi kwa kutumia Qur'ani yake, sio wewe ndo unasema atanitibu hivi, wala unapigwa na zindiki mmoja hivi, muongo mmoja hivi, jambazi tapeli, nakwambia soma hii Yasini mara 500 wewe. Haya ndiyo tulionayo, ulimwengu wa chakula, sio ulimwengu wa imani. Allah tunusuru. Na
Naam Sheikh, kuna swali moja nimesahau kuuliza. Vipi hukumu ya kuchukua mathalan mvua iko inanyesha, alafu ukatenga chombo, alafu yale maji ukayasomea kwa ruqyatu sharia, hii inajuzu pia?
hatujapata aya na hadithi, labda huyo aulizwe ameyatoa wapi, labda ana dalili.
Lakini maji ya kawaida ya bombani inajuzu.
Sisi hatujui tena mambo, maji ni maji tu, madamu ni tahir tahir, basi unaweza kutawadha ukanywa ukanini na ukakoga. Maji tahiri ndio tunajua katika elimu ya fiqh.
Naam, shukran. Allah kulipe kheri na akuzidishie umri shehe wetu.
Shukran. Naam, tunamaliza au vipi? Kuna mwingine hapa jamani? Na Ustadhi Maka siku nyingi taaliki hamna.
Hamna ustadh. Jazakallahu alkhair.
Naam, Sheikh Talib,
Mimi kidogo salamu Sheikh. Nataka utaalifu kwamba katika hadithi hapa Mtume sala salama alipozungumza na watu hawa, uso umepiga kundu.
taaliki vipi hapa?
Hii ni alama kwamba Mtume kwa hazungumzi na watu wote kwa lugha moja kila wakati. Kuna wakati anazungumza ile lugha nzito kutokana na maudhui, na sisi nafikiri tunapaswa kujifunza kwamba ni makhibu watu wengine, tusizungumze watu kwa ile lugha moja tu, labda ya haina ukali ukali.
Naam,
Kuna wakati lazima ukali uonekane
hayo ni maumbile.
ili ipate.
Naam, hayo ni maumbile. Huwezi kuzungumza habari zote miaka yote mtindo mmoja, haiwezekani. Kuna zile zinazofurahisha watu wanatabasamu, wanacheka, zile zinaudhi watu wanakasirika.
Naam,
Naam,
hiyo nafikiri ndo alafu na hiyo ya Birahma hapo, mimi nafikiri hao watu hao ni tamaa wakati mwingine zinapelekea kufanya hivyo, na wanaandika vitabu nzima vingine, na mfano mtu ele mwenyewe tu vilombikia. Kwa hivyo tusifuate, lazima tuulize. Mfano kuna kitabu Abdurrahman katika baadhi Asrarul Quran mtu ameandikwa, lakini ina mazongo nzima. Kwa hivyo watu sinachokiandika mtu anachokwamba kichwa lazima kufanye ukirejesha kwa watu elimu kuweza kujua, je, hii ni sahihi au sahihi, kwa sababu kama ulivyosema hapa mambo yanazungumza sasa, kwa mtu kama huko utahakak na mbona kwa mushkila,
Allah barik, Allah barik.
tujitahidi kurudi kwa mashekhe waelekeze, sio tufute kila tunaliona kwamba kila kitabu ni kizuri, pengine inakuwa ni sumu hizo. Nafikiri hayo mmetaka.
Kweli kabisa.
Allah uongoze umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، قنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وخليلك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.